Na saizi najua hiyo kampuni ilifungwa.
Yeah.
Ulifunga finally?
Yeah, tulifunga.
IBK.
Yeah, tulifunga
IBK ulikam kuifunga when?
October 2023, na hata tukuifunga, tulifungiwa na management na order za kijana bado. Kairo went to see huyo mwenye, I think kijana wa mwenye building. Akamwambia, akampea offer. Alimpea offer ya ofisi. Akamwambia atalipa I think 200, is it 250,000. So 100 and na tax hiyo office ilikuwa nalipa I think 170, 60, 170, 160.
Na nyinyi mko mnalipa?
So parking ndio ilikuwa expensive.
Yeye akasema atalipa 250.
Yeye akasema like ataongezea, alisema tu ataongezea. Then pia I think sijui aliambia nini huyo landlord. Juu mazee huyo msee nilikuwa nimekaa na hiyo time yote hatukuwa ikuwa na issue. Hata nilikuwa naenda 2 months sijalipa. Unajua hizi vitu venye zinakuanga za biashara. Then una sort. Alikataa kuniona. Nilijaribu kumbembeleza, wapi? Kwanza hiyo siku Ted tulipata soja 10 kwa mlango. 10 masoja 10 na sijui mkubwa wa security hapo. Wameambiwa ati wafunge hiyo ofisi. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, so it was closed down for you.
Yeah, nilifungiwa orders zake. Na that's why unaona alikuja na akaichukua.
Oh, ndio akaamua kuigonga na nyundo.
Na akarudi akaichukua, akakuja akagonga na nyundo. Hizo orders zilikuwa zinatoka tu kwake.
Akaflex. Yeah, akaflex.
Akaflex nyundo.